Jicho likikukosesha, afadhali uling'oe kuliko jehanamu. Sikio likikukosesha, afadhali ulikate kuliko jehanamu. Mkono ukikukosesha, afadhali ukate kuliko jehanamu. Mguu ukikukosesha, afadhali
Shika sisi. Haleluya, mtakatifu. Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Ni siku njema, siku ya amani, siku ya upendo, siku ya utakatifu ambayo Mungu amekusudia upate kuokolewa. Nami mafundisho ndo uokovu. Tazama na kuokoa na moto wa milele. Tazama na kuokoa na shida za dunia. Tazama na kuokoa na ukimwi ulionao. Tazama na kuokoa na kansa. Tazama na kuokoa na uwete. Tazama na kuokoa na upofu. Tazama na kuokoa na dhambi zinazokung'ata sana. Dhambi ni zaidi ya magonjwa ya kutisha duniani. Dhambi ingewekwa kati ya magonjwa, dhambi ingekuwa gonjwa kubwa sana. Linaumiza, linanyonya ndani, linaua akili, linaua mwili, unanyong'onyea. Haya magonjwa yote yanatokana na dhambi. Ukimwi unatokana na usherati. Alafu kitu kingine, stress inatokana na usherati. Stress inatokana na midhambi. Liver cirrhosis inatokana na unywaji wa pombe, ulevi. Magonjwa ulcers inatokana na stress za kidunia, dhambi. Yaani dhambi, stress za kutafuta mali, pesa, mali za dunia, ulcers. Yaani kwa sababu ya dhambi magonjwa yametawala dunia. Magonjwa yote ya ulimwengu yanatokana na dhambi zilizo duniani. Kwa hiyo wanadamu wangekimbia dhambi, wangekuwa salama salimini, wangekuwa na Mungu mkuu sana. Wanadamu wangekimbia dhambi. Ndio maana la ya God ribisa ya gaidra no la la ila ilisa la idra sai. Masi glory. Bwana niruhusu ninene hiki tu kidogo alafu niendelee na mahubiri. Ndio maana watu wa Biblia walikuwa wanaishi kwenye maisha ya afya, maisha marefu, pengine kuuawa tu, lakini maisha marefu kwa sababu utakatifu ndo uhai. Paulo anasema ninyi mtakuwa na uhai wa sasa na wa baadaye. Haleluya. Uhai wa sasa na wa baadaye. Lakini dhambi ikiingia ndani ya mwili wako, jua tu lazima utakuwa na magonjwa, uwe tajiri uwe maskini, lazima utakuwa na magonjwa. Lakini sasa ukifundishwa utakatifu, utakatifu ukikimiliki, utakuwa mzima. Naambiwa niendelee na hapa, hilo litakuwa somo la nyakati nyingine. Tulikuwa tumefika kwa ishara hizi uzifanyazo, nikawaeleza ishara. Kwa hiyo nawaeleza tatu, inasema Yeshua akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hiyo ndo sentensi imezagaa sana kwenye vinywa vya manabii wa uongo, ni imezagaa sana kwenye vinywa vya makanisa. Mtu hale glory asipozaliwa mara ya pili hariasiga hawezi kuona ufalme wa Mungu. Tunataka tujue kuzaliwa mara ya pili maana yake ni nini. Alafu hawezi kuona ufalme wa Mungu ina maana gani? Ufalme wa Mungu ni nini? Haya, kuzaliwa mara ya pili. Tutaenda kwenye kitabu cha, nitakusomea vitabu vingapi? 5 ili tujue kuzaliwa mara ya pili. Kitabu cha kwanza ni Yohana 14:16. Kuzaliwa mara ya pili ndio watu wanaenda kupigwa kwa maji mengi. Watu wanaenda kuogeshwa kwenye mabahari na maswimming pool ya kwamba na maziwa ya kwamba tunazaliwa mara ya pili. Hiyo sio kuzaliwa mara ya pili, hiyo ni mfano wa mambo halisi. Mambo halisi ni kuzaliwa katika neno. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa katika neno la Mungu. Maana niko na uhakika ni kuchukue sasa hivi.
Twende kwenye mtoni, mto, alafu ni kuingiza ndani na kubatiza. Kuna ubatizo mbili ambazo wanasema ndio kweli, ndio kweli, ndio kweli, ndio kweli, ndio kweli. Ubatizo wa na kubatiza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Anakutoa. Wengine na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Anatoka. Hiyo ina maana gani? Alafu nikuambia umeokoka, nenda nyumbani, dhambi zako zimesamehewa. You are a very liar. Huyo ni mhubiri mbaya sana kuliko yule anayetumia anointing oil. Maana unawaaminisha watu umetoka kwa Mungu. Ndio maana ninyi mnajiaminisha. Lakini maandiko yanasema Yesu hakujiaminisha. Ninyi mnajiaminisha. Je, Yeshua hakujiaminisha kwao? Nasema ni kubatizwa kwa maji katika neno. Haleluya. Unabatizwa. Ndio maana tena ubatizo wa maji mengi, si watu wao wanasema ubatizo sahihi. Watu. Na tena tukienda kibiblia, Yohana Mbatizaji alibatiza ubatizo fulani ambao sio wa hizi mavitu hizi. Yari God masi. Yohana alitumbukiza kwenye maji ndani akatoa. Yaani total immersion. Aliingiza ndani kabisa akatoa. Lakini sio ile ya kumwaga kikombe kama Wakatoliki. Na hii ubatizo ingine ya swimming pool. Tena Yohana ilikuwa mtoni. Yaani ilikuwa maji mengi. Hiyo ubatizo ni mfano wa ubatizo. Ni mfano wa ubatizo wa kweli ambao uko kwenye neno. Ngoja kwanza nikusomee mahali Yohana alisema, mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, lakini ajaye nyuma yangu. Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba. Maji kwa ajili ya repentance. Toba ni repentance. Kwa ajili ya toba. Bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuniliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hiyo moto ni nini? Kama unanipinga niambie moto ni nini? Niambie moto ni nini? Tell me water. Moto ni nini? Moto ni neno la Mungu. Maandiko yanasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo moto ni Mungu. Mungu ni nani? Mungu, hapo mwanzo kulikuwa na neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Mungu ni neno. Kwa hiyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa neno. Kwa hiyo neno ndo linambatiza mtu na kumuokoa. Na mnaona pia wanafunzi, mkitaka kujua mtatupwa jehanamu. Angalieni wanafunzi wa Yohana wanamwendea Mafarisayo wanamuuliza, sisi tunafunga sana na wanafunzi wako kwa nini hawafungi? Akawaambia kwamba kuna majibu aliwajibu. Sisi tunafunga sana lakini wanafunzi wako hawafungi. Wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo wanamwambia tunafunga sana. Ndio hapa Mathayo 9:14 inasema, wakati ule wanafunzi wa Yohana wakamwendea wakasema, kwa nini sisi na Mafarisayo tuwafunga bali wanafunzi wako hawafungi? Si unaona ilikuwa kupingana hapo? Ilikuwa ni kupingana. Yaani wanafunzi wa Yohana waliona wao ndio wako sahihi. Na sasa kama Biblia inasema Yesu Kristo hakumbatiza mtu. Hakumbatiza mtu. Wanafunzi wake akina Petro, akina Nathanieli walibatizwa na nani? Maandiko yanasema baada ya ubatizo wa Yohana palitokea mtu kutoka Nazareti jina lake Yesu, ambaye alisema yeye ni Kristo, na kweli alikuwa Kristo. Baada ya ubatizo wa Yohana, inamaanisha baada ya Yohana kutiwa gerezani na mambo mengine. Baada ya Yohana kutiwa gerezani, walibatizwa na nani? Hawakubatizwa kwa maji mengi. Haleluya. Ndio maana kuzaliwa mara ya pili sio kubatizwa kwa maji mengi, ni kufundishwa Biblia ukajua dhambi na utakatifu, kisha ukaanza kung'ang'ania utakatifu, Kisha Roho Mtakatifu atakujaa. Sasa swali ni kwamba nani anakubatiza kwa neno? Neno ni moto na Roho Mtakatifu ni mwana wa Adamu. Injili ndio inaokoa. Sasa injili ambayo umefundishwa ni kama ya Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana ambao wanauliza tunafunga sana. Ndio maana watu wananiambia tunafunga how to fast. Jinsi ya kufunga, ho nini? Tunafunga, we fast, tunafunga, tunakesha na nini? Mimi nashangaa kwa sababu hao ni wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana. Wanauliza kwa nini wako hawatendi kama sisi? Inamaanisha mitume akina Petro, Yohana, Bartimayo na akina Yakobo walikuwa wanatenda kinyume na tena wanatenda kinyume na Mafarisayo, kinyume na waandishi, kinyume na wanafunzi wa Yohana. Ndio maana siku ya Sabato wakaingia shambani wakachuma wakala, kinyume na desturi za Kiyahudi. Yaani ina maana injili ya mwana wa Adamu huwa ni kinyume. Ndio maana walitaka kumuua. Haleluya. Tunaona ubatizo ni wa moto na Roho. Kwa hiyo watu watasema Petro alibatiza kwa maji mengi. Thank you very much. Napenda maswali kama hayo. Wapi? Wacha nikupeleke mahali ambapo anasema Petro alibatiza kwa maji mengi, ni Matendo ya Mitume 10:34. Petro alibatiza kwa maji mengi. Ati Petro alisema nani atakayezuia maji hawa wasibatizwe? Kweli alisema, nakubali. Inaanzia 34, lakini kuna 34 ndiye akaanza kuhubiri. Matendo 10:34. Re sa God masi. Petro akaanza kuhubiri, akaanza kuwashuhudia habari, lakini nitasoma hapa. 44 inasema Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Akawashukia wote waliosikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro wakastaajabu, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliosikia wakinena kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Haleluya. Kwa hiyo Petro, kwa maana ni nani awezaye kuzuia maji? Hiyo ndio swali ambao wanauliza. Ngoja nikujibu katika roho. Maji ni nini? Petro aliwashuhudia tu. Kushuhudia sio kuhubiri. Kushuhudia ni summary of preaching. Aliwashuhudia tu kwamba kulikuja Yeshua wa Nazareti akahubiri habari njema, akatenda miujiza, akasulubiwa, akafufuka, akapaa mbinguni, na wakajazwa na lugha kwa sababu waliliamini lile neno la Petro. Na sasa baada ya Masihi kuamini neno la Petro, hapa penye Petro anasema wamejazwa na Roho Mtakatifu, anasema ndio maana watu wanasema hata ukijazwa na Roho Mtakatifu lazima ubatizwe kwa maji mengi. Maana Petro alisema ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Maji ni nini? Petro alisema ni nani atakayezuia maji kwa mtoni? Ni nani atakayezuia maji kwa swimming pool? Ni nani atakayezuia maji? Maji ndani ya Biblia inamaanisha nini? Wapi maji imetajwa itusaidie kutafsiri hii maji? Kuna mahali mwana wa Adamu akasema mimi ndimi maji ya uzima. Akamwambia mwanamke Msamaria nini? Mimi ni maji nikupayo, hutaona kiu tena, bali utabubujikwa na maji ya uzima wa milele na chemichemi ya maji ya uzima wa milele ndani yako. Maji ya uzima wa milele. Kwa hiyo huyo mwanamke Msamaria Ndiye alibatizwa kwa maji mengi hapo, jinsi ambavyo alikuwa anaongea na Yeshua wa Nazareti. Hapo ndiye alikuwa anabatizi kremasika. Hapo ndiye alikuwa rekre baba sekre esa. Ndiye alikuwa anabatizwa kwa maji mengi, yaani kwa maji katika neno. Ndio maana anaambiwa nitakupa maji. Na alipopewa maji alifanyaje? Akatoka kwenda kushuhudia wapi? Kushuhudia kwenye miji ya Samaria. Watu wakakusanyika mbio sana kwa Yeshua. Maana yake ni nini? Wewe nikuulize swali tu hapo ulipo. Tufikirie tu Biblia kwa akili zetu wenyewe. Wacha akufikiria nilihubiriwa, atufikirie tu hapa saa hii mimi na wewe. Wewe kama hujajazwa Roho Mtakatifu, unaweza kuenda ukamhubiria mtu akakubali hiyo injili kweli? Hawezi. Mpaka ukuwe na nguvu za Mungu ndani yako ndio ukimwambia Mungu anakupenda na anakuja kuokoka. Lakini kama huna nguvu za Mungu ndani yako huwezi kumwambia akakubali. Ataona ni mizaa. Pia anaweza kuona kwamba ni mambo ya kawaida haya, mbona ni ya kawaida tu. Lakini ukimwendea kama umetumwa na Mungu, ndio huyo mwanamke alikuwa tayari amenyweshwa maji ya uzima. Maji ya uzima ni kumwamini Kristo, ujio wake duniani, utendakazi wake na maneno yake, ndio maji ya uzima na ndio Injili. Na kuamini kila unabii uliotabiriwa ndani ya Biblia kumuhusu na kusikiliza anavyokuambia ishi utakatifu huu hivi na hivi na hivi na unaokoka. Kwa hiyo mwanamke alienda na nguvu za Mungu kuhubiri, akawaambia yuko, yuko, wakaja. Yaani akawavuta watu kwa Mungu. Hiyo si ni kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu unaweza tenda bila Roho Mtakatifu? Hapana. Kuwavuta, kwa maana alikuwa ameshabatizwa kwa maji katika neno. Haleluya, glory masi. Kwa hiyo tunaona, wacha Biblia isituambie kwamba tufikirie ni maji ambao sio kwamba kama kitu kimekuwa kikitendwa na vizazi na vizazi kwamba kipo sahihi. Hapana. Mwana wa Adamu alikuja baadaye sana, baada ya Musa kufa, baada ya Ibrahimu kufa. Haleluya. Musa waliitii Sabato, lakini maandiko yanasema Wayahudi walitaka kumuua kwa sababu ameivunja Sabato. Sabato kitu ambacho kimepewa heshima, kimeaminiwa Israeli, yeye akafika akakivunja. Ndio maana sio kwamba ubatizo wa maji mengi amebatiza muda mrefu, wamevunja huo ubatizo, umevunjwa na Kristo wa mataifa, kama jinsi ubatizo wa Wayahudi wa Yohana ulivyovunjwa na Yeshua wa Nazareth. Haleluya. Kwa hiyo ubatizo huu, sikiliza, Petro anasema ni nani awezaye kuzuia maji? Maji imetajwa wapi? Mimi ndimi maji ya uzima, sentensi ya kwanza. Sentensi ya pili, nitakupa maji ya uzima wa milele ndani, ndani, sio nje, ndani yako, ndani yako, sio nje yako. Haya yenu ni ya nje yenu. Kwa nini mwana wa Adamu anawaambia Mafarisayo ya kwamba safisheni kikombe ndani kwanza ndo nje? Ubatizo wa maji mengi ambao mnafanya wa nje huu ni kujisitiri, ni kuzitoa dhambi za nje. Sasa ukienda kumwogesha mtu ndani ya mtoni, uko shua kama alikuwa anavaa nguo za kuminya, nguo fupi za kuonyesha sehemu zake za mwili, ataacha? Hawezi kuacha. Mbona watu wengi, mbona ubatizo wa maji mengi ni wa kawaida? Mbona watu wengi wamejazwa? Mbona watu wengi wamebatizwa kwa maji mengi na ni walevi? Kwa nini dhambi zao hawakuacha? Mbona watu wengi wamebatizwa kwa maji mengi na ni makaba, wanavuta bangi? Ni kwa sababu hiyo kitu haisaidii. Hiyo ni mfano wa kitu ambacho kinapaswa kuwa kinatendeka, ubatizo wa maji katika neno. Haleluya. Uko shua tu hiyo kumuingiza ndani na kumtoa, ataacha dhambi ambazo anazifanya, ataacha kusuka nywele. Na wengine wanaendanga kubatizwa wamesuka nywele. Ataacha kusuka. Hiyo ni kama tu ameanguka kwenye mtoni na akatoka. Alikuwa anavuka mto akaanguka ndani akatoka. Nataka hii sentensi sana kwa sababu hii ndo sasa manabii wa uongo amesimama nayo kwa. Ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Maji ya uzima wa milele.
Tunajua Petro anaongelea maji ya uzima wa milele. Kwa hiyo ni nani awezaye kuzuia maji ya uzima wa milele hawa wasibatizwe? Maji ni nini? Maji ni kupayo utabubujikwa ndani yako na uzima wa milele. Yaani maji ni kubatizayo nayo, nikikupa na kubatiza. Tree God masi. Maji ni nani? Mimi ndimi maji ya uzima, Bwana Yeshua akasema. Ina maana gani? Yeye ndiye maji ya uzima. Yeye ni nani? Yeshua Kristo wa Nazareth. Kristo wa Nazareth ni nani? Ni neno aliyefanyika mwili tukauona utukufu wake. Kwa hiyo yeye ni neno. Kwa hiyo maji inamaanisha neno la Mungu. Ndio maji ya uzima wa milele. Ni nani awezaye kuzuia neno la Mungu hawa wasibatizwe kwa hilo neno? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Ni nani awezaye kuzuia neno la Mungu wasibatizwe? Kubatiza sio unaingizwa pua ndani kabisa ndo utoke. Nani sasa hawa kwa sababu walijaza na Roho Mtakatifu na hawaelewi ni nini, hawaelewi kwa nini wananena kwa lugha, hawaelewi kwa nini nguvu zinawafurika wakinena kwa lugha. Kwa hiyo walihitajika kufundishwa huyu ni Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu aliyeandikwa siku ya Pentekoste, pia sisi alitujilia, na kufundishwa na kina Petro ya kwamba huyu Roho ni Bwana Yeshua alituahidi ya kwamba kutatukujia kitu kama hiki kilichowajaza, pia sisi kimetujaza, huwa tunanena kama ninyi. Hiyo ndo ubatizo wa maji. Nani atakayezuia neno la Mungu, neno takatifu la Bwana Yeshua? Hawa wasifundishwe, ndio maana wasibatizwe. Watafundishwa neno, waelekezwe, wafundishwe vizuri, waambiwe maneno mazuri. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yeshua, Kristo Yeshua. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Yaani hii wokovu ya hapa naupenda sana. Yaani ingekuwa mimi singekaa siku kadha wa kadha, ningekaa karibu wiki mbili, wiki moja, kwa sababu nafurahi. Wewe uanze tu kumshuhudia mtu na anajazwa na Roho Mtakatifu. Jua tu hii kazi, huyu sasa ni jirani yangu mbinguni. Huyu ni jirani yangu kwenye ufalme wa Mungu. Lakini unahubiria mtu moyo mgumu, yuko Farao, na kufukuza kanisani, nenda kakue Farao huko Misri. Hapa unaambiwa B, B, kwa sababu hujui unachokifanya, lazima ufundishwe. Na mimi nafundishaga mtu kwamba nikuweke kwenye picha fulani, najua huyu hata nabii wa uongo ashushe moto kutoka mbinguni, atatafsiri huo moto na atakimbia, atajua huyu ni mbwa mwitu anayetaka kunirarua mimi kondoo. Na kwa kwenye picha yangu mwenyewe. Haleluya. Sasa maji hapa ni maji ya uzima wa milele. Sasa jiulize, hiyo mtoni yenu ni maji ya uzima wa milele? Jiulize, hiyo swimming pool ni maji ya uzima wa milele? Mtasema Yohana Mbatizaji alibatiza kwenye mto Yordani. Basi kila ubatizo ufungwe safari, ubatizwe mto Yordani. Kila ubatizo ufungwe safari. Mkitaka kuwabatiza watu kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Kongo, kutoka Marekani, kutoka wapi, fungeni safari, nendeni Yordani. Huko Yordani huko, sawa. Halafu muwabatize kama Yohana Mbatizaji. Hata Wayahudi watawashangaa. Kwa sababu gani? Kazi ya Yohana Mbatizaji ilifungwa, ikafunguliwa neema mpya. Yohana Mbatizaji alikuwa kati ya manabii wa kale. Hasa kama manabii wa kale, mbona kuna maagano mawili ambayo wanadamu hamuelewi? Kuna agano la kale na agano jipya. Hizi ni vitu mbili ambazo zinawararua ninyi, hamuzielewi. Agano la kale lilipita, wakaleta jipya ambalo sisi tunaishi kwa hilo. Sasa hili jipya kwetu mataifa ni agano la kale. Ndio maana mbona nimeng'ang'ania kufundisha tu kitabu cha Agano Jipya, tena yale maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. Ni kwa sababu hili ndo agano la kale letu, niliinue, nilihuishe liwe agano jipya kwetu, lizae agano jipya ambayo ni utendakazi wa Kristo, miujiza na kutimiza kwa unabii wake, kifo chake, kufufuka kwake, kuelekea Sayuni. Ndo agano jipya letu. Na pia Torati Na manabii akina Isaya walimulika mpaka Agano Jipya letu. Akina manabii Danieli walimulika mpaka Agano Jipya la mataifa. Ndio maana Isaya akasema, si kusema waziwazi mahali katika nchi ya giza. Isaya akasema, nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, taifa litishao tangu mwanzo wao. Haleluya. Re God mali kai side. Haya, nimekueleza ubatizo sio wa maji mengi. Kwa hiyo tuone utabatizwaje kwa maji katika neno. Na kama hakuna mhubiri ambaye kila mhubiri ananipinga, Paulo ananisapoti. Paulo aliyeandika Biblia. Sasa kati ya wewe na Paulo aliyeandika Biblia, nani wa muhimu? Nani wa muhimu? Paulo ananisapoti na nitasoma mahali ambao Paulo ananisapoti. Maana ninyi ni vipofu. Kipofu akinisapoti ni mzigo mzito, kwa sababu haoni. Pengine aponywe kwanza ndiye anisapoti. Haleluya. Maana utafika mbele tena haelewi, lakini hapana. Sikiliza, nasema nami Yohana 14:16, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi. Ki kai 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 masi rai dai kod masi. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Msaidizi ndio neno la Mungu linalokaa ndani yako, litakaa na wewe hata milele. Msaidizi ndio neno la Mungu, ndiye Roho wa kweli. Tunajua mtu huwa anapokea Roho Mtakatifu baada ya dhambi zake kusamehewa na kutakaswa na kuoshwa, anapokea sasa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuone hapa, nasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Glory. Nasema kwamba nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Akae nanyi hata milele. Ni neno la Mungu ndani yenu. Nasikiliza hapa, ndiye Roho Mtakatifu wa kweli. Kweli ni nini? Yohana 17:17 inasema neno lako ndilo kweli. Yaani nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho Mtakatifu wa neno la Mungu. Yaani huyu Roho Mtakatifu anatokana na mafundisho na neno la Mungu lililokujaa. Neno likikujaa kabisa, kitu kinachofanyika, utukufu unatokeza mbinguni kama moto. Si nimekuambia Biblia inasema Kumbukumbu 4:24, Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo Mungu anashuka kama moto. Yule Mungu aliyeshuka nyakati za Eliya ndiye anashuka watu wakinena kwa lugha. Sawa. Huyo Mungu wa Eliya, Mungu aliyetesa Baali na kuwakaragisha chini, huyo Mungu wa Eliya ndo huwa ukiomba na umejawa neno la Mungu, huwa anashuka kama moto. Na kwa sababu neno la Mungu liko kama kuni, liko kama kitu iko flammable. Neno la Mungu limetokana na Mungu, lakini limegawanyika neno la Mungu. Yaani neno liko, Mungu yuko. Sawa? Sasa Mungu ni utukufu unaoitwa utukufu wa kuzungumza. Ndio maana Israeli walisema, Musa, hatutaki kila wakati unaenda kuongea peke yako. Sasa tutaenda kumuona huyo Mungu. Sasa kwenda kufika milimani, huo utukufu wa kunena ukafika, mlima ukaanza kutikisika. Utukufu wa kunena uliposhuka kama moto, kwa sababu Biblia inasema waliona moto mkubwa, mawe inapasuka, kunatetemeka, radi na mingurumo. Wakaanza yale maneno. Kuna mahali maandiko yanasema sheria walianza kuzitamka toka ndani ya kinywa chao. Walianza kutamka usiue, usiibe, yani Roho Mtakatifu aliwajaa akaanza kuongea, ni kuwalazimisha, yani kama kompyuta, ni kama mtu mpige shock ya stima, utaona akizungumza kwa mbio sana. Ndo alizungumza hivyo. Huo ndo utukufu ambao huwa Unawajilia manabii. Mtu anayetumiwa, mtumishi anayetumiwa kama nabii akikataa kutabiri, huo utukufu huwa unashuka. Ndio maana akina Petro walikuwa wanazungumza hivyo, mise glory masili kaila paila sili, wanazungumza lugha nyingine za duniani. Lakini maandiko anasema ni kulishuka na ndimi za moto, ndimi za moto. Kwa hiyo ukijawa na neno la Mungu, Mungu anashuka kama moto na anakujaa na hilo neno linalipuka, ndo unalipuka kwa lugha, ndo bursting into new tongues. And you speak in tongue as the Spirit of God give utterance. Yaani venye Roho Mtakatifu anatamka mesa glory my lie si sai God lie si. Lakini ukiona kwamba unatamka mwenyewe kuiga, kama sio kuiga wewe jehanamu. Yaani hata ukiiga jehanamu tena kingine, wewe ni mtu wa shetani, utatupwa jehanamu ya moto, kuzimu ni kwenu. Mungu hapendi watu wa tabia mbaya hivyo. Tabia ni moja: utakatifu, kujiheshimu, kujitii, wema na utu ndani ya mioyo ya watu. Mungu anataka watu wa kuishi mbinguni, hataki watu wa kutembelea mbinguni, wa kuishi. We are not going for a tour. We are going for the ages and ages. Tukifika huko hakutakuwa na muda. Tutakuwa sasa tunaanza kuishi vizazi. Vizazi ni vitu ambavyo havina mwisho, havina mwanzo. Siku moja kwetu itakuwa kama miaka 1000. Miaka 1000 kwetu itakuwa kama siku moja. Kwa hiyo muda haueleweki. Sasa ni vizazi ambavyo vipo. Jinsi Mungu asivyozoeka na kufa, sisi hatuzoeki, hatufi. Tupo pale pale. Utukufu ule ule, furaha ile ile. Kila kitu ni kuongezeka. Hakuna vilio, hakuna makaburi, hakuna mateso, hakuna magonjwa. Kila siku ni uzuri. Huko tayari kuko developed. Asihitajiki kufanya kazi ni develop. Nyumba tayari ipo, njia tayari zipo, tupo sahihi. Kuna watu hawaamini mbingu. We don't force you. Amua mwenyewe. Mimi najua kuna siku ya hukumu, utaonyeshwa ufalme mashariki, utaonyeshwa moto huku. Mungu ajali na kutoamini kwa mwanadamu. Hivi vitu vipo. Kama hujiamini, kwa nini unaongea? Kitu kinachoongea ndani yako kitoke tukione. Kwa nini utakufa? Kwa nini babu yako alikufa? Alienda wapi kama uamini? Alienda wapi? Kama tukikufa tunageuka tunakuwa kambuzi. Sawa. Nadhani elimu za dunia athari yake ndo hiyo. Lakini kwa kweli jehanamu iko, mbingu ipo. Mungu ajali na elimu, Mungu ajali na mali, Mungu anajali na moyo. Kumbuka tu Mungu wako, si unajua Mungu wako? Yes, kama Mungu wako jua hivyo viko, maana havionekani, Mungu haonekani. Kama jinsi unachimba kisima chini ukapata kuna maji ambayo hayaonekani na hayadhaniwi kwamba yapo, ndipo utakapokutana na kuzimu, Jehanamu na mbinguni. Kama unaamini Illuminati na Freemason wako, basi kuzimu iko. Kuzimu iko. Na kama iko, shetani yako. Na kama shetani yako, Mungu wako. Yes. If God doesn't exist, then you yourself, you don't exist. Kama Mungu hayupo, pia wewe haupo. Kwa sababu ulitoka wapi? Nani alikuleta hapa? Haleluya. Sikiliza, bado tunaendelea Waefeso 5:25. Waefeso 5:25. Tuone Paulo ananitia moyo namna gani. 5:25. Tuone Paulo ananisapoti. Yes. Kwa hiyo Paulo akinisapoti nimetosheka sasa. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili, sikiliza, ili makusudi alitakase na kulisafisha. Hiyo ni nini? Roho Mtakatifu anatakasa, maji yanasafisha. Maji yanasafisha, hayatakasi. Lakini Roho Mtakatifu anatakasa, maji inasafisha, ili alitakase na Roho Mtakatifu, ili alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, Ili makusudi alitakase na Roho Mtakatifu na kulisafisha kwa maji. Kwa maji. Watu wa maji mengi mnafurahi. Kwa maji katika neno. Sio kwa maji katika mtoni, sio kwa maji katika swimming pool, sio kwa maji katika kikombe, kwa maji katika neno la Mungu. Hiyo ndio kitu ambacho Petro alimaanisha pale. Hakumaanisha kama ninyi mlivyoelewa. Kwa sababu Petro na Paulo walikuwa wanaelewana, wanakubaliana. Walikosea tu kidogo ambapo Petro alimwambia Paulo, yani hapo ndo penye hawakuelewana. Petro akamwambia Paulo, sikiliza. Paulo akamwambia Petro ya kwamba wewe ni mnafiki Kefa, unastahili hukumu kwa sababu umekataa kula na mataifa ambao mwanzo ulikula nao. Hallelujah, sai God masi. Ili makusudi alitakase. Roho Mtakatifu anatakasa. Maji hayatakasi kitu. Roho Mtakatifu anatakasa, alafu kusafisha kwa maji katika neno. Thank you very much. Apostle Paul apate kujiletea kanisa tukufu. Tukufu ni utukufu wa utakatifu, utukufu wa ndimi za moto ulioshuka siku ya Pentekoste. Maandiko anasema kulitokea ghafla uvumi wa upepo kutoka mbinguni. Uvumi wa utukufu. Upepo ni nini? Waibrania 1:7 inasema kwa habari za malaika wake huwafanya kama upepo, na kwa habari za watumishi kama miale ya moto. Upepo ni malaika. Malaika ni nani? Roho saba za Mungu. Roho wa Mungu ndo malaika. Haleluya. Maandiko anasema ndio maana mtu atajazwa na Roho Mtakatifu anasema mimi ni Mikaeli. Mnashangaa amejazwa na malaika ama Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni malaika. Yasekeri sita. Lisilo na ila wala kunyanzi, apate kujiletea kanisa tukufu. Yani watu, kanisa ni mwanadamu, sio jengo. Apate kujiletea mwanadamu mtukufu, yani mwanadamu aliyejawa na Roho Mtakatifu na utakatifu na matendo mema, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Mmeelewa maji katika neno? Ndio hivyo. Yohana 10, maji katika neno. Yohana 15 mstari wa 3. Biblia yote nakupa. Watu walisema mwanzoni, oh, we mtumishi, hatukuamini. Kwa sababu gani? Kama wewe sijui nini, taja maandiko ili tukuamini. Kama uniamini, out. Sina time na upuzi wako. Unadhani mimi nabii wa uongo nikubembeleze hapa? Nadhani mimi ni false prophet nikubembeleze? Oh, jipe moyo. Hapa nakwambia ukweli, kama umechukia toka. Ama unadhani natafuta mwingine akasema, oh, wewe unatafuta subscriber, ni uongo wa mitandao. Mimi nadhani wakati itafikia 1000 subscriber nitakuwa tayari nimeshapata mfumo wa kusimamisha YouTube isiwahi nilipa hata shilingi, hata 1 cent. Ndio maana nafukuza subscriber waongo, watu ambao hawataki kuokoka, watu ambao hawampendi Yesu na wanasema wanampenda. Na wafukuza hapa, wasirudi hapa. Utoke hapa, nenda kwa shetani baba yako. Maana hapa kama umpendi Yesu utanipendaje? Kama umpendi, kama usikilize mahubiri ya Yesu utanisikilizaje? Na unaona hapa hii maandiko ambayo nasoma yote ni ya Yesu. Hivi mtumishi, unatoka kwa toka hapa. Nenda kaongelee huko. Hapa ni kondoo, mbuzi mwache kelele. Kama mazingira ya kondoo hayakupendezi, tuache kondoo sisi tuburudike ndani ya Bwana, tukae na furaha ndani ya Mungu wetu na tuende mbinguni. Najua watu wengi wanampenda Mungu, lakini kuna wale ambao hawampendi. Na kuna wale ambao ni wanafiki. Mungu anakujua tu. Wanamtafuta Mungu, akimpata akimwambia sasa wacha hii dhambi. Na anakataa, huyu si Mungu, si Mungu. Ni kwa sababu anataka amwabudu Mungu katika dhambi zake. Tena anaanza kutafuta. Ndo hao wazururaji wa mitandao. Wanazurura kwa kila michaneli.
Wakiangalia mahubiri, wanazurura kila channel. Hao ndo wazururaji. Ako Promova ameruka Kikosi Kazi, ameruka kwa, wanazurura kwa sababu gani? They are looking for God. Wakishampata anawapa sheria ya kwamba imeandikwa, ombeni bila kukoma. Inapaswa uombe kila siku. Haombi. Kwa hiyo Mungu anamwacha. Nasema wewe si Mungu, akama nimechoka. Wewe Mungu hana haja na wewe. We are 7 billion. Remember we are 7 billion. Na hawa kwa billion niko na uhakika more than 1 billion love God and they will obey my voice before I leave the earth. Wakifika tu more than, inaweza kuwa 2 billion, inaweza kuwa, lakini billion in billion, hapo najua sasa maisha yangu imeisha. Wakati wa mwana wa Adamu kutiwa kwenye mikono ya waasi umefika. Najua hapo nguvu zangu zitaanza kupunguka. Yaani na maana nguvu zangu zitakuwa deactivated with the Father himself. Deactivated inamaanisha hata mtu akinitokea akitaka kuniua ataniua. Lakini sasa hivi huwezi. Huwezi. Hata uwe nabii wa uongo huwezi. Hata utoke, hata utume majeshi aina gani huwezi. Utaniona kesho nikisema shalom shalom, apewe sifa Mwokozi. Utaniona hapa. Now you can't. Lakini ikifika hiyo time it will be very cheap because the world must hate me. Sifa moja ya utakatifu ni kuchukiwa. Ukiona dunia imekuchukia, jua kwamba wewe hauishi kama dunia. Maana maandiko yote Yesu alimchukia sana, sasa mimi ndo watanipenda. Na kile alichohubiri ndo nahubiri. Ndio maana natafsiri maneno yake tu. Si mmeona niko kwenye Yohana. Lazima ukiishi utakatifu utachukiwa, maana dunia ni dhambi. Si pia nyinyi mkitumia tu akili vizuri, ukifikiri vizuri utaona tu dunia ni dhambi tupu. Si ni dhambi tu zimejaa. Kwa hiyo ukianza kuishi utakatifu, more so the preacher, lazima mnichukie ndio nijue, oh, tumetenda kazi sawa mimi na Yesu, tuko sahihi. Yeshua wa Nazareth, Kristo wa mataifa, Bwana Yeshua, we have completed the mission. We are going to heaven. God is neither black or white, but has appeared among the black, and he appeared long time among the white. Mungu si mzungu, Mungu si mtu mweusi, lakini ameshawahi ishi katikati ya watu wazungu kwenye mwili uliozaliwa na Miriamu. Pia anaishi katikati ya watu weusi kwenye mwili wa watu weusi. Na hii mili yote ni Mungu wa kweli wa pekee. Mmoja ni kuhani mkuu. Maana maandiko ni wazi ya kwamba ule mwili wa Miriamu ulivaa utukufu wote wa Mungu, lakini kwenye njia ya ukuhani. Yaani ni kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Paulo ni mtume wa mataifa. Kama umuelewi utaelewa nani? Kama umwamini utaamini nani? Haleluya. Na pia Kristo wa mataifa, Mungu alivyoishi ndani yake akavaa utukufu wote. Haleluya, haleluya. Nimefika pia Yohana 3 inasema ya kwamba ninyi mmekwisha, 15 mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Aya, lile neno nililowaambia. Nieleze kidogo maana ya ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Maana yake ni nini? Ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na tiketi, ufalme wa Mungu hauonekani. Kwanza alisema ufalme wa Mungu hauonekani wala hauchunguziki, kwa maana unakaa ndani yenu. Yaani ina maana Roho Mtakatifu akikujaa tu ndani yako, huwa anakufanya uishi matendo matakatifu. Kwa hiyo hayo matendo yaliyokujaa, maana kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Hayo matendo yaliyokujaa, matendo matakatifu yaliyokujaa, hayo ndiyo tiketi yako ya mbinguni.
Na hayawezi kujaa ndani yako kama huna Roho Mtakatifu. Thibitisho ya kwamba wewe ni mtakatifu, unajawanga na Roho Mtakatifu. Niliwafundisha jinsi ya kujawa. Huwa haji kwenye njia ya kipepo, huwa anakuja sheria zake na matakwa yake yakitimizwa, kama nyakati za mitume waliowatangulia wale walipotimiza sheria zake za kuacha dhambi, kujitenga na dunia, kufata utakatifu na kuyafata maombi na maandiko matakatifu, kumpenda Mungu. Maana upendo wa Mungu ukikaa ndani yako, hakika mwanangu utamuona Mungu. Upendo wa Mungu ni matendo. Nionyeshe unampendaje Mungu kwa kumtii. Ukishindwa kumtii Mungu katika umbile la mwanadamu, maana maandiko yanasema nimewaambia habari za wanadamu msizisadiki. Je, nikiwaambieni habari za mbinguni mtazielewa? Akamuuliza Nikodemo, wewe ni mwalimu wa Israeli, ni kwa nini hujui mambo ambayo nayaongelea haya, na wewe ni rabii? Yaani alimuuliza, wewe kama unafundisha kanisani haujui Injili, kwa hiyo unafundisha nini? Haleluya. Watu wengi sana na wahubiri wengi sana mtatupwa jehanamu kwa sababu ya kutafsiri maandiko kwa njia za tamaa zenu. Nilikuambia Biblia huendewa kwenye njia ya msalaba. Njia ya msalaba ni njia ya kujua wewe ni mwenye dhambi. Uwe ulikuwa unaenda kanisani ama huendi. Uokovu ni kila siku. Kwa hiyo ukiendea Biblia ikuokoe kila siku, itakuokoa, itakunoa kila siku. Lakini ukienda niliokoka mwaka wa 2009, you will suffer the consequences of hell. Lai ri bai kaina si. Mkitaka kujua asili kamili ya Mungu, asili ya Mungu yenyewe, angalia umefunga mara ngapi kama ujibiwi. Kuwa mkweli tu. Watu wangapi ama uliza, nitakuja siku moja kuhoji watu ambao wamefunga bila majibu. Utafunga sana bila jibu. Mungu akujibu na uko njaa unaumwa sana. Sasa jiulize, Mungu ni matendo, shetani ni matendo. Watu wanasema kwamba Eliya alienda mbinguni na gari la moto. Gari la moto pia nitakuja kufundisha somo hilo. Gari la moto hapana. Eliya hakubebwa na moto akapelekwa. Gari la moto, moto ni nani? Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo gari la Mungu. Ukikufa sasa hivi, utatoka ndani ya mwili huu, utaamkia ndani ya mwili wa rohoni. Utasimama hapa njia ya kushoto na njia ya kulia. Lakini namna sio hivyo kabisa. Kama ulikuwa na Roho Mtakatifu, utaona farasi, gari la moto wa farasi likishuka kutoka juu, likikuja, linakuja hivi, linakuja hivi. Utaona ni kama limepitia kwenye hiyo njia, lakini hiyo njia inaenda tu hivi, kama inaenda straight na inafika inaanza kupanda. Ya jehanamu ni hivi, itaenda kushoto kama straight, inafika na inaanza kushuka ndani ya bonde. Isaya anasema shimo, moshi wao huvuka toka kwenye shimo la umilele, bottomless, endless hole, pit of hell. Kwa hiyo Mungu anakuficha. Umesimama, utaona gari la farasi weusi na watu wanakuja tu. Wanakuja, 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 wanakuambia panda, wanakuchukua, wanakuweka hapo. Hayo ni mapepo, haujui ni mapepo. Wanaanza kuendesha, inafika mahali wanaanza kushuka jehanamu. Hiyo ndo aina za hukumu ni nyingi. Alafu hawa utaona gari la moto likishuka na malaika na mavazi meupe. Wanakuja, wanakuja. Hawa mapepo watakuwa wamevaa kama wanadamu tu. Utaona ni wanadamu wenzako. Wanakuja hivi, unaona hili gari limetokea tu hapa. Ukifika hapo linaanza kupanda. Sasa Eliya hukumu yake, Elisha alifunguliwa macho katika roho. Huwezi ona farasi wa Mungu, ni farasi wa rohoni. Sio farasi kama hawa wetu, hawaonekani kwenye macho ya nyama.
Elisha alifunguliwa macho ya rohoni, akaona hukumu ya Eliya akihukumiwa akienda mbinguni. Na Musa, maandiko anasema si sai God masi, ya kwamba shetani na malaika Mikaeli waling'ang'ania mwili wa Musa. Musa alifika hapo, gari la kuzimu likakuja, gari la mbinguni likakuja. Kuzimu, shetani anasema huyo aliua Misri. Haleluya. Na pia Joshua alifunuliwa kwenye maono. Yaani Joshua walikuwa wanalia na wana wa Israeli wakiomba. Musa ameenda mlimani arudi. Musa ako wapi? Mungu akamfunulia Joshua maono. Biblia hii kuandikwa yote. Mungu akamfunulia Joshua maono. Joshua akaona jinsi mwili wa Musa umekuwa uking'ang'aniwa kwenye pale penye hukumu. Hukumu ya watumishi wa Mungu ni hivyo. Haleluya. Pale penye hukumu akaona shetani anasema, ndio Mikaeli akasema na Bwana akukemee. Maana Bwana anakaa ndani ya Mikaeli. Ndio maana pale kwenye kichaka kikiungua, watu walisema ni Mungu alimtokea Musa, kumbe ni malaika wa Mungu, jina lake ni Yehova, lakini Mungu alikuwa ndani ya huyo malaika. Ndio maana Biblia yenyewe inamuita malaika, saa ingine inamuita Mungu, kwa sababu Biblia iko sawa tu, iko sawa tu, Biblia ina makosa yoyote. Kwa hiyo hapo ndio imewekewa mwanadamu kuishi mara moja. Baada ya maisha haya ni hukumu, baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Haleluya! Hayo ndio mambo ambayo yamefichwa uso wenu. Kwa hiyo jipeni imani, mkamwamini Mungu, mkamwamini Mungu. Haleluya. Nitaendelesha nne ambapo Nikodemo anauliza nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Asanteni sana wapendwa katika Kristo. Imani ni kujitoa, imani ni matendo. Imani huwa haikujai tu mara moja. Hiyo ni ujasiri. Hata ujasiri haijai hivyo. Ujasiri inajaa baada ya kujua unachotakiwa kukifanya, ndio ujasiri unakuja. Yaani mtu, ndio maana akina Stefano alikuwa na ujasiri. Ninyi baba zenu wamempinga yule mwenye haki, kwa sababu alikuwa anajua au anawaambia ukweli, na hata kikitokea chochote mwenye haki atanipokea. Na kweli alipowaambia ukweli walimuua kwa mawe, na mwenye haki akampokea, akamuona mwenye haki mkono wa kuume wa Mungu aliye hai. Petro anasema naomba mnisulubishe, lakini kichwa chini, miguu juu, msinisulubishe kama yule bwana wangu mwenye haki. Petro alijua anasulubiwa, anaenda kwa mwenye haki. Yakobo anakatwa kichwa na Herode, anakubali kwa sababu alijua mwenye haki. Hiyo ndo ujasiri unatokana na imani. Imani ni kulijua neno la Mungu na sio kulijua tu, kwa sababu theology wamelijua sana kukuliko, lakini ni kulijua na likawa hai, linatenda kazi. Unajua likitenda hivi, hata pale penye hukumuni, maandiko yanasema pale penye hukumu wale watakatifu walioshika matawi ya mitende wakizunguka kiti cha enzi, Ufunuo 7:9, hao nitakuwa pamoja nao. Kwa hiyo likiwa hai unakuwa na faith na ujasiri hata wa kumfikia Mungu yuanisikia. Andiko likiwa hai linaanzanga kuwa hai wakati unaona maisha yako yanaanza kubadilika, yanabadilika, unajua okay, now the scripture imeanza kuwa hai, Biblia imeanza kuwa hai ndani yangu. Maana maisha yanaanza kubadilika, unaanza kuona mifumo ya maisha yako ikianza kubadilika basi. Lakini ukiona tu unazidi kuokoka, kujifunza Biblia, lakini mifumo iko pale pale, wewe ni muongo. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Wewe ni muongo. Ukianza kujifunza, mwanafunzi mzuri, ninyi mkilishika neno langu, mkilishika na kuliamini neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Kumaanisha alishikae na asiliamini, ama aliaminie na asilishike, atabakia mfumo wake hapo.
Thank you very much. Mpate kubarikiwa. Asanteni sana, neema iwe pamoja nanyi.